Barakatuhu. Katika silsila ambazo tunazoeleza nazo za kutupa au funguo za kutupa riziki, leo tueleza ufunguo wa sita ambao wenye kutusababishia riziki. Na ufunguo wa sita ni mwanadamu afanye ibada, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hadithul qudsi iliyopokewa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu asema, yabna Adam tafarragh liibadati amla sadraka ghina wa asudda faqrak. Ewe mwanadamu, kaa faragha ufanya ibada yangu. Wakati utakapofanya ibada yangu nitajaza kifua chako utajiri na nitaziba ufukara usikufikie. Wa in la tafal, ikiwa utafanya hivi ninavyokueleza, amla sadraka shughlan walam asudda faqrak, na ikiwa hutofanya ibada kifua chako nitakijaza shughuli, utakuwa uenda mbio asubuhi mpaka jioni, huna unachopata, na ile ufukara hautakuwa ni wenye kuziwiwa, bimaana hautakuwa na kinga, utakufikia kwa hali yoyote ambayo kwamba usioipenda. Kwa hivyo ufunguo wa sita ni kwamba mwanadamu akae faragha, afanye ibada ya Allah Jalla Jalalu, kwa sababu ilaka yako na Allah na ibada yako ndiyo ambayo ya kukufungulia riziki. Hata katika Al-Quran Karim Mwenyezi Mungu atuambia, man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Yule ambaye kwamba atafanya ibada kwa ajili ya akhira yake, Mwenyezi Mungu nazid lahu fi harthihi, tutamzidishia katika mbio zake na yale anayotafuta kwake ya duniani na kesho akhira. Wa man kana yuridu hartha ad-dunya, na yule ambaye kwamba atakwenda mbio na dunia, nu'tihi minha, tutampa hiyo dunia, wa ma lahu fil akhirati min nasib, na akhira hatakuwa na kitu chochote. Bimaana yahitajika kwako wewe ilaka yako na Allah iwe ni bora katika ibada. Wakati itakapokuwa bora katika ibada, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakufungulia ya dunia na atakupa ya akhera. Lakini ikiwa ni ya dunia peke yake, hutofanya ibada, kama alivyotuambia katika hadithul Qudsi, amla sadraka shughlan walam asudda faqrak, nitakijaza kifua chako shughuli, utakuwa uenda mbio kama leo tulivyo, tuenda mbio, hakuna tunachokipata, na ufukara umetuandama, hali ya kuwa tuna makazi wengineo mpaka ya mamilioni, lakini milioni kama zile hazitutoshelezi na wala hazina baraka kwetu sisi. Ni kwa sababu tumemsahau Allah na tumesahau ibada ya Allah. Ndugu mtazamaji, rudi kwa Allah. Usirudi kwa Allah baada ya kuharibikiwa na kazi zako, bali kuwa na Allah hali ya kuwa una kazi zako, kazi zile zitakuwa na baraka na zitafunguliwa riziki zikiwa na baraka, na utazidishiwa katika riziki kama lize, nazid lahu fi harfihi, kama Allah anavyoeleza. Huo ndio wasia ambao kwamba tunapeana. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. As'ada Allahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.